Bwana, mambo vipi? Karibu sana wewe mwana michezo, lakini pia wewe mpenda soka, lakini nikukumbushe tu wewe ambaye ndio unatembelea chaneli hii kwa mara ya kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Sasa cha kufanya ili usiendelee kupitwa, ndio kufanya jambo moja tu. Cha kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, na kufanya hivyo basi wewe utakuwa ni mwanafamilia wa chaneli yako hii pendwa ya kimichezo, na utapata ujumbe kazi zetu kwenye simu yako ya mkononi kila tunapokuwa tunaziweka hewani. Bwana, performance ya klabu ya Simba ya msimu huu imeweza kuwa sintofahamu na kuwakwaza mashabiki wengi wa klabu hiyo wakilalamikia dirisha la usajili la msimu uliopita kwamba halikuwa na ubora wowote. Sasa klabu ya Simba wao wameona isiwe shida na kinachofuata ni kuwafurahisha mashabiki. Wameona waende warekebishe makosa ambayo waliyafanya katika msimu uliopita, na wameanza na mchezaji kutokea Singida Big Stars, na mchezaji huyo sio mwingine ni Bruno Gomes. Huyu mwamba ni Mbrazili na anakipiga pale Singida, na nadhani watu wengi sana wanaofahamu uwezo wa Bruno Gomes watakuwa hawana mashaka kabisa na usajili huo ambao Simba wameamua kufanya. Nadhani hii itakuwa ni moja ya usajili ambao utaleta matunda katika msimu huu wa 2023 2024. Unaweza ukaona kwamba uwezo wa huyu jamaa amekuwa pia akiviziwa na vilabu vivi vikubwa, lakini pia Azam na wao walionyesha nia, lakini naona Giant ameweza kuwazidi maarifa na kumsajili kiungo huyu ama lakini unaweza ukasema kwamba Simba watakuwa wamefanya jambo la maana kabisa kwa kukamilisha usajili